Hivi karibuni naibu waziri wa elimu ametoa kauli akisema watoto wakitaka kuolewa wawe na cheti cha kumaliza form 4. Lakini wakati huo huo serikali ilisema wale wanafunzi ambao wanapata ujauzito wakiwa shuleni wasiendelee. Sasa ningependa nipate kauli ya serikali katika mkanganyiko huu. Nini hasa ni kauli ya serikali sahihi dhidi ya wanafunzi ambao wanapata mimba wakiwa shuleni na waendelee kwa mfumo wa parallel wa shule, lakini pia na kauli ya waziri ya kusema anataka kuolewa awe na cheti cha form 4. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda kutoa majibu sahihi kwa Mheshimiwa Waitara pamoja na Watanzania wote waliopata mkanganyiko kuhusu kauli hiyo. Ni kwamba nilisema sera mpya ya elimu ya mwaka 2014 huko tunakoelekea inabadilisha mfumo wa sasa wa elimu kwenda kwenye mfumo mpya ambao utahitaji mtoto aanze chekechea mwaka mmoja, asome shule ya msingi miaka 6, shule ya sekondari miaka 4, na hii itakuwa ni lazima kwa yote atakayeanza darasa la kwanza hadi amalize form 4. Kwa hiyo nikasema kwamba tutakapofika wakati huo, kithibitisho muhimu kwamba huyu mtoto sasa amemaliza form 4 ni school leaving certificate, wakati huo, sio leo. Kwa hiyo ndugu yangu Mheshimiwa Waitara, huo ni ufafanuzi sahihi kabisa wa sera mpya. Sasa hivi tunaandaa utaratibu, tunaandaa maandalizi ikiwa pamoja na miundombinu ili tuweze hatimaye kuitekeleza sera muda utakapofika. Kwa hiyo usiwe na mkanganyiko ndugu yangu Waitara.
Asante.